Vijiji vya Tindigani, Chemka, Sanya Stesheni na Mtakuja kwa upande wa Hai, pamoja na vijiji vya Kaloleni, Samaria, Majengo Kati na Malula katika wilaya ya Arumeru ndivyo vinavyoguswa moja kwa moja na mpango huu. Taarifa ambayo imetolewa hapa ni kwamba ingawa kuna zoezi la kuendelea kuwahamisha waliokuwa wenyeji wa eneo hili, lakini zoezi hili halijaleta athari katika miundombinu mbalimbali ya huduma za kijamii, ikiwa ni pamoja na shule kutoka katika kijiji hiki cha Tindigani na kuelekea katika maeneo mengine yanayozunguka kiwanja cha KIA.
Watoto sasa hivi mpaka sasa tumekaa umbali wa kilomita 4-5 na shule. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusogezee hii shule na zahanati itupelekee kule tulikohamia.
Wamekubali kuondoka kwa amani, lakini na sisi tuliona tutumie busara kwenye programu yetu kwamba kama mtu bado hajapokea malipo ni busara akabaki akapokea malipo yake kama maelekezo ambayo yametolewa, na sisi tunafuata maelekezo ya serikali.
Kwa hiyo serikali ambacho imekifanya ni kwamba kwa kila mwananchi kwa mujibu wa maendelezo aliyoyafanya, yawe ni ya kujenga makazi au shughuli za kilimo, analipwa ili aweze kwenda kuendelea na maisha katika maeneo mengine.
Wakati kukiwa na ajenda ya kuhamisha wakazi hawa, swali la kujiuliza ni kwa namna gani mamlaka ziliacha kuendelezwa kwa shughuli za kibinadamu katika eneo la kiwanja cha ndege.
Wakati mwingine wananchi wanaingia kidogo kidogo bila kuhama na wanaweza wakaingia na mifugo. Eneo hili tunalozungumzia hapa, tunazungumzia eneo ambalo ni kilomita za mraba zilizotengwa mwaka 1969 110 kwa ajili ya uwanja huu. Na uwanja huu pale ambapo kuna majengo na uwanja, miundombinu ya uwanja yenyewe ni sehemu ndogo sana eneo hili. Kwa hiyo ukubwa wa eneo hili unaweza pia kuwa uliwavutia wananchi. Hakukuwa na mpaka wa ukuta au sengenge.
Takriban watu 950,000 wanaainishwa kwamba hukitumia kiwanja hiki kwa mwaka, na ni kiwanja ambacho kipo katika eneo la ardhi lenye hekta 11,085. Swali la kujiuliza ni kwa namna gani shughuli za upanuzi na uboreshaji wa kiwanja zitakapokamilika zitaendelea kuongeza tija katika mustakabali wa maendeleo ya sekta ya anga hapa nchini. Bila shaka ni swala la kusubiri na kuona. Ramadhani Mvungi, Azam News, KIA, Kilimanjaro.